Na kwenye biashara, waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u amesema serikali itaweka sera mwafaka za kuimarisha ukusanyaji ushuru na kudhibiti nakisi ya fedha inayoendelea kuongezeka. Hii ni baada ya kubainika kwamba Kenya inashikilia nafasi ya pili kwa nakisi ya fedha katika mataifa wanachama wa shirika la IGAD kulingana na ripoti ya mwaka 2022.
Kulingana na ripoti za hivi punde ya shirika la IGAD, Kenya imenakili nakisi ya fedha asilimia 6.3 mwaka 2022 na kushikilia nambari ya pili baada ya Sudan Kusini ambayo ilinakili nakisi ya fedha asilimia 6.6. Uganda inafuatilia kwa asilimia 5.3. Hali hiyo inaashiria tofauti kati ya ushuru unaokusanywa na serikali na matumizi. Hali hiyo inaangazia changamoto za kiuchumi zinazokabili mataifa yanachama ya shirika hilo la IGAD.
And this is a very, very important statistics yearbook so that we can be using it to analyze the direction that the IGAD is taking, the objective for which IGAD was created, and then even ourselves in individual countries, we ask, how can we compare in terms of what we really wanted to do? What kind of information are we providing to the IGAD? And is it timely data? Is it appropriate? Is it accurate data? Can we use it for policy analysis? Those are the kind of questions that we can say.
Wakati huo huo, bodi ya utalii nchini KTB imeanzisha ushirikiano wa kimkakati na serikali za kaunti ili kuimarisha utalii katika maeneo yenye vivutio vya watalii nchini. Chini ya mpango huo, KTB ina mpango wa kufanya utathmini maeneo mbalimbali ya kihistoria, utamaduni, maeneo yenye ndege wa angani miongoni mwa vivutio vinginevyo vya watalii.
Come to the other parts of Kenya. You know, when you look at Lake Victoria, who said we cannot do cruise tourism there? Okay, so there is offers of cruise tourism. You're looking at investors who can invest in cruises. They live here, they go to Mwanza, they on a cruise ship.
Hatimaye wakulima katika kaunti ya Narok wanatarajia kunufaika kutokana na mpango wa kutoa mafunzo kuhusu ukulima kufuatia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti hiyo na kampuni ya SNV ya Uholanzi. Naibu gavana wa kaunti ya Narok Tamalinye Koech alisema mpango huu unanuia kuboresha ufugaji na kubadilisha maisha ya jamii ya wafugaji wa kuhamahama.
Tunahimiza wakulima wetu waweze kuuliza. Tuko na maofisa wengi wa kutoka Narok County pale kwa kijiji, tukisaidiwa na hii timu ya SNV ambao wanataka kututrain na kutusaidia kupata resources ama kupata new animal feeds, kwamba sisi tutasaidia nyinyi na tutasaidiana kama wakulima.
Felix Kiu, Darubini.